Tumeona msanii Harmonize ameokoa jahazi kwa aina ya staili yake vile alivyopanda, amepanda tu, yuko simple, maana yake amevaa trouser fulani pana, amepiga singlet, cheni zake kama zote, yuko simple kabisa. Unalizungumziaje swala la Harmonize?
Tumshukuru Harmonize kwa sababu bila Harmonize, ndugu yangu, hata pa kuongea tusingeongea. Harmonize kafanya kitu afu kafanya nyimbo mbili tu, lakini ka perform fresh, anaimba fresh. Yani kwanza aliimba live, ile live band kama labda kuna mtu anapiga baki, kafanya kitu kikubwa Harmonize, kafanya vizuri. Kwanza sikutegemea Harmonize kama atafanya show kubwa kama ile.
Amepiga single again.
Kafanya show kubwa sana afu hajafanya maandalizi yoyote. Ndio maana naambia kuna vipaji na kuna watu wana force, kuna watu tu wana ujanja ujanja tu wa kuimba, wanafanya biashara za muziki, lakini vipaji hakuna bro.
Tumeona ile show ya Harmonize mpaka Yemi Alade akawa anashangilia,
Ile sio ya miarade na imani, hata kama rais mwenyewe Mheshimiwa Samia amekaa ameangalia, lazima amkubali Harmonize. Kwa hakuna aliyempinga Harmonize kwa alichokifanya.
lakini hata kaka yake Diamond tumeona kabisa akawa anafurahia, amefurahishwa kwa alichokifanya mdogo wake,
Mtu akifanya vizuri kaka, lazima hata ukikunja watu wamekubali, itakusaidia nini? Yaani wewe ndo haya unajifanya hujafurahi na show ya Harmonize, umekunja, wenzako wamekubali, nini nakusaidia?
akitokei chochote.
Akitokea chochote zaidi tu watu kwa sababu ile show ya Cesar Trace.
Yes.
Trace watamwangalia naniliwa Harmonize kwa upande mwingine, wataona huyu jamaa kwenye upande wa Tanzania huu katisha, inawezekana akapata dili tena labda hata kwenye show nyingine huko mzee.
Ila kwa hiyo unataka kuniambia Harmonize amekuwa ni kivutio sana kwenye show za Trace Zanzibar.
Tena kafanya kitu kikubwa kaka.
Okay. Lakini pia Diamond maana yake anajivunia sasa kumtengeneza Harmonize mpaka vile.
Sana najivunia wewe hujafanya chochote kaka, kuna kitu gani? Yaani unajivunia kwa mazingira gani? Wewe si mkubwa, yeye anasemaga yeye Simba wa Afrika. Fanya tuoneshe pale, ndo angetakiwa tuoneshe usimba wake mzee. Watu wanaimba sekunde kadhaa tu, hata dakika moja ifiki, mtu anapagawa, yaani shabiki anapagawa. Wewe unaimba ndani ya dakika hata 10, dakika 15 unachokifanya mtu.
Koma sava.
Hamna kitu, yani watu pale walikuwa wanaangalia tu. Japokuwa ubunifu wake anajifanyaga mbunifu, lakini ile shoka mbwanda.
Okay.
Hajafanya chochote.
Lakini pia tumeona Harmonize huyo huyo amefurahishwa sana na baada ya kuyaona yale magari ya Diamond Platnumz mpaka akasema kwamba ai, sasa kweli kaka amekamia.
Yeah. Basi sasa yule anaonekana labda mnafiki. Unajua kuna vitu vingine mna huyu jamaa vitu vyote hivi. Kwa show gani? Unajua kuna vitu kama wewe ndo umeiandaa sasa, wakati umeandaa kampuni nyingine Trace, wewe magari sijui nini, yani ndo nini. Baada ya hapo sasa haya magari yamerudi, kwamba ulitaka umuoneshe leo umeona magari au
Yes, nataka kuonyesha ukubwa wake Afrika.
ukubwa huko vile kaka. Ukubwa huko vile. Ukubwa ni ile hali ya kuwafanya watu waamini wewe mkubwa, sio kujionesha kwamba mimi nifanye hivi, nichukue magari, nichukue siku. Angechukua na nyumba basi angeenda nayo Zanzibar.
Awaonyeshe.
Wanyamwezi hawafanyi vile. Alafu mimi nilikuwa namuona mshikaji Mnyamwezi yule sio Mnyamwezi mzee. Kwenye Unyamwezi tumtoe kwa sababu gani? Wanyamwezi ni watu fulani hivi. Hawatakagi mambo mengi yani. Kwa maana mfano mzuri umeona mtu kama Rema. Kwanza kafika hakuna hata mwandishi wa habari aliyemgusa yule mchizi. Ushaona interview ya kafanya interview kule tangia afike.
Hajaujiwa.
Kuna kamera yote ilimnasa yule baba kafika hapa, si tumfuate tumshobokee. Zile ndo brand mzee. Hiyo show yenyewe kaficha uso yani, hataki hata kuonekana.
Kwa Diamond kwenye branding bado sana.
Bado yani anatakiwa ajibrand sana kufika zile level. Kama umeona mtu alichokifanya Rema, wewe lazima umiss tena. Yule akikwambia narudi tena Tanzania, lazima tena ukatamani tena kwenda kumwangalia.
Okay.
Zile ndo brand mzee.
Ila mwisho wa siku wakakutana Diamond pamoja na Harmonize wakazungumza kwa furaha kabisa, kila mmoja kama amemisi sana mwenzake kuzungumza naye.
Sasa hivyo si vitu vya kawaida tu kwa wasanii. Wasanii si wana mabifu tu ya nje kwa mashabiki wao, wanapiga story fresh tu. Yeah, ndio maana ukisikia si msanii fulani kagombana na msanii fulani, wewe isikuumize kichwa, achana nao.
Okay. Kwa hiyo Mondi bado ana miaka mingi sana kwenye kujifunza performance.
Anatakiwa kuanzia muda huu. So performance tu, angalie watu wanafanya nini. Unajua kuiga sio ujinga bro.
Yes.
Angalia yule kafanya nini mwenzangu, afu kawateka watu. Na mimi nifanye vile, aige, ajifunze, aje kuokoa jahazi, kwa sababu yeye ndo msanii ambaye tunamwangalia kwa Tanzania. Sasa kama yeye anatuangusha vile, afu na nyumbani huko mbele atafanya nini? Vichekesho.
Unamuona wapi Diamond Platnumz baada ya kujifunza na yeye akawa kama msanii Rema? Maana show ya Zanzibar pale za Trace Music Awards Hawakufanya vizuri wasanii wa Tanzania wakiongozwa na huyo huyo msanii Diamond Platnumz. So tuandikie wewe maoni yako, unaonaje kwa performance ambayo ameifanya Diamond Platnumz pale? Kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok. Mimi naitwa Kedo MC, nilikuwa na
Unaniita Seko Blind hapa mzee.